Kipenzi Adaola. Adaola. Ah, sasa wangu bebe Adaola. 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 Yeah. Adaola. Adaola, Adaola. Kumbe ni muziki wa Adaola. Utakuja kunitoa roho. Nikushushe. Haya basi Adaola. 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 Mimi naona sasa ndo nimefika hatimaye ya kukushindikiza Adaola.
Twende bwana Kakuru.
Inabidi nirudi nyumbani Adaola, inabidi nikachukue maji Adaola.
Bwana twende unisindikize.
Mimi inabidi niishie hapa Adaola. Nyumbani kule inabidi nikachukue maji Adaola.
Sitaki. Sitaki.
Hey, mambo yatakuwa ni magumu nikisema nifike mpaka huko kwenu Adaola. Naomba unisikilize mpenzi wangu Adaola.
Sitaki. Mimi nataka unisindikize hadi nyumbani.
Njoo nikunong'oneze Adaola. Nitakuletea zawadi.
Sitaki.
Nikija baadaye nitakuletea zawadi Adaola.
Kweli.
Kweli Adaola.
Zawadi gani?
Nitakuletea bonge la embe.
Kweli.
Kweli.
Ndio maana nakupenda Kakuru.
Haya basi Adaola, uende salama Adaola.
Sawa mpenzi wangu.
Haya Adaola.
Usiniache, nakupenda sana.
Haya Adaola. Kama nikukisi basi Adaola. Adaola. Haya, uwe na safari njema Adaola.
Na kuchabo, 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 ni wapo na we. Na kuchabo, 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 taka kuwa na we. Na kuchabo, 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 ni wapo na we. Na kuchabo, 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 taka kuwa na we. Na kuchabo, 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 ni wapo na we. Na kuchabo, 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 taka kuwa na we. Na kuchabo, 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 ni wapo na we. Na kuchabo.
Adaola, kila siku nakusimamisha njia kama hizi. Unafanya watu wote wanione mimi ni mpumbavu katika kijiji hichi. Nakupenda Adaola, kwani unataka kufanyia hivyo lakini? Unataka nifanyeje ili uamini nakupenda? Eh? Huyo ulionaye Malasta anakupa nini? Hana chochote anachokupa. Anakuchezea tu. Mimi ndo mwanaume sahihi katika maisha yako Adaola.
Mbona kila siku mimi nakwambia hivi, mimi sikutaki wewe, nampenda Kakuru.
Nakupenda, naomba unikubali. Nakupenda sana. Hata Waswahili wanasema usiache mbachao kwa msala upitao. Yule ni wakupita tu. Na mimi ndio mbachao mwenyewe. Mtizama, kila mara ngapi nafanya kila kitu kwa ajili yako ili tu unikubali, lakini mbona nifanyia hivyo? Eh?
Siwezi kuwa na wewe Imuka, nampenda sana Kakuru. Hakuna kitu ambacho ananitimizia kila kitu ninachokihitaji.
Usinifanyie hivi.
Sasa wewe utanipa nini? Utanipa nini?
Hata kale kashamba kadogo ninakumiliki naweza nikakupa tu nikupate. Nakupenda sana.
Nampenda Kakuru, sikupendi Imuka. Naomba uniache.
Adaola.
Niache.
Adaola. Adaola. Adaola.
Aima yawe gwata ingoko nyiregenge mbabo bengira. Mbabo bengira mayawe gwata imbusi. Gwata imbusi nyiregenge mbabo bengira. Mbabo bengira mayawe gwata ingoko. Gwata ingoko nyiregenge mbabo bengira. Mbabo bengira mayawe gwata imbusi. Gwata imbusi nyiregenge mbabo bengira. Baba bengira mayawe gwata ingoko. Gwata ingoko. Kabomae.
Kabomae? Nani Kabomae?
Rafiki yangu.
Eti rafiki yako. Kumbe mapenzi yote ninayokupenda wewe unapenda Kabomae?
Rafiki yangu tu yule, wala hata sina na hisia.
Sikiza nikwambie Nebo. Unajua namna mimi nakupenda. Nkugene Nebo. Angalia sisi familia yetu tunafanya kila kitu ajili yenu. Kaka yako tumempa shamba alime. Yote kuonyesha mapenzi juu yako. Mimi ni mshawishi mjomba. Nakupenda Nebo, naomba unielewe kwenye hilo.
Lakini issue inakuja sikupendi. Hata kama tukikaa wote sitokaa nikakupenda mpaka kufa kwangu. Kitu
Unipendi? Nebo. One nkugene Nebo. Niga yuli basi unipende Nebo.
Hapana, hapana, sikupendi.
Ino Nebo, basi tunga mtihani wowote ule mimi ninaufanya. Hata ukasema nikakuletea sijui damu ya kinyonga, kitu chochote kile cha ushujaa nitafanya kwa ajili yako.
Nitakudanganya. Yaani hapo, yani hata kama ukote ukikaa, sitokubali kuolewa na wewe.
Kweli haunipendi?
Roho yangu haipo hapo.
Usiseme hivyo Nebo, naumia.
Wanipagawisha, yeah. Unaniridhisha, you're special, rainbow,
Ningangale nambo shida muntwe ngali akili mwanya nani ngangaleme nambo shida muntwe ngali akili. Mpenzi wangu Kaluni.
Mpenzi.
Lakini unapenda kuni surprise hivyo. Sasa mimi ningeanguka hapo ungekuwaje?
Kwani umekasirika?
Da, mpenzi wangu, sijakasirika sasa ninakukasirikiaje?
Eti?
Mtoto nzuri kama wewe nakukasirikiaje kwa mfano?
Nilikumisi mpenzi.
Wewe ulinimisi kweli? Alafu unajikuta unaongea mambo ya kula ulinimisi.
Hamna kweli.
Kwani kumisi na maana gani mpenzi? Mwisho kanitukana.
Bana, sio hivyo.
Ah, vipi lakini?
Safi.
Sema nakupenda sana Kaluni.
Kweli?
Nakupenda yani
Nakupenda pia, nakupenda sana. Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie, sijui utakasirika.
kwa baka ukiniacha nakasirika we. He. Uniache. Nakukasirikia.
Naanzaje kukuacha?
Ehe.
Unaona yule mkaka ambaye anamiliki msitu wote?
Nani? Ah, huyu alionipa kibarua kwenye hili shamba.
Alikuja nyumbani kwetu.
Ehe.
Alipokuja nyumbani kwetu, sasa hapana.
Anataka kupe kibarua. Ehe.
Eti kaniambia ananipenda.
We! Nini? Ngoja kwanza, malizia kwanza story ndio nikusikilize nikujibu.
Kweli.
Malizia.
Yaani hivyo tu, kaniambia ananipenda, atanipa kila kitu ninachokitaka. Yaani hivyo, kaniahidi kunihudumia kila kitu.
Ngoja wewe umejibuje?
Alafu suna mimi sijamjibu kitu.
Umejibuje?
Nimwambia jibu nitampa.
We umpe jibu kwani unashindwa la kunijibu pale? Kwanza mama yako alikuwepo muda?
Hakuwepo.
Babako?
Hakuwepo.
Kwa alikukuta kwamba ataka we asirudie tena na ninakwambia hivi. We kwanza ngoja kwanza. Usinichanganye. Unampenda au?
Hapana, mimi nakupenda wewe tu.
Unampenda Kabomaye mwenyewe.
Nakupenda tu bibi wangu, mchumba wangu, mpenzi.
Ila unanitilia mashaka cha kuniambia kwamba
Kwa nini sasa? Kwa uniamini au?
unaweza kuwa na mashaka, unaniambia amekuja hadi kwenu mamako hayupo.
Niamini bana, niamini, mbona mimi nakuamini?
Inawezekana mkanini.
Usikasirike basi. Sawa mpenzi?
Sijakasirika, lakini za kusema unataka kisa amenipa kazi hapa ya kufanya kibarua au ndio wewe kuchukue, hapo utakasirika.
Hapana, sasa ili niamini kama hujakasirika, naomba niimbie nyimbo nzuri.
Nikimbie nyimbo nzuri.
Yaani nataka ni enjoy.
Nyimbo nzuri. Kaa kwanza vizuri hapa. Kaa hapa. Nikuimbie usikie nyimbo kali. Nyimbo nzuri lakini tikaga mbele sawa.
Sawa.
Jazunde, jazunde.
Mbela.
Jazunde nakupenda sana wewe. Mwanya kuntima kwangu kanifanya nilunde.
Mbela. Mbela.
Mafungu mafungu nakupenda sana wewe. Samana baby.
Mbela.
Nyimbo tamu hiyo we.
Nakupenda sana.
you're special,
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Asante.
rainbow. We number one and number ufahamu.
Ndio chifu.
Sasa bwana Kakulu, kwamba nimekuita hapa kwa lengo moja.
Boss. Ndio chifu.
Lengo nililokuita hapa nije nikukabidhi baadhi nusu ya ufalme wangu ili uweze kunipa yule mdogo wako.
Chifu, hilo jambo limepita.
Yeah, safi sana.
Yaani hapo umemaliza chifu. Lakini chifu, na mimi nataka unisaidie.
Safi sana. Nikusaidie nini tena? Wewe sema hapa, kila kitu, matatizo yote yanaisha hapa.
Na mimi nataka kuingiza kitoto ndani chifu.
Kitoto gani tena? Kile kiadoela nini? Silishakiingiza au?
Ah, Adoela.
Hey.
Adoela mimi simpendi, Adoela mimi nachezea tu pale.
Ah?
Na kitoto kingine. Ila Adoela napita tu pale boss.
Unapita, ushapita au bado unaendelea kupita?
Adoela mimi simpendi, nachezea tu pale. Na kupiga piga tu kwa kuchezea.
Kwa hiyo na mpango gani? Hicho kingine ulichokipata umekipata au bado?
Yule ambaye nimempata nampenda kweli. Na nataka nimweke ndani. Lakini Adoela simuwezi.
Kupanga ni kuchagua, na katika masafari ya kufungana pingu za maisha unatakiwa usikilize moyo.
Ndio chifu.
Wengine ni viburudisho, lakini wengine ni wa maisha. Wewe fanya moyo wako nao kutuma, lakini usisahau la kwangu moja. Namtaka Kalunde awe na mimi na wewe shemeji wa tajiri kama mimi. Uko tayari?
Hilo limepita chifu, hilo limepita.
Haya,
Lakini na kiswara kingine.
kingine tena.
Hili la muhimu sana.
We sema tu, shida zote hapa zinaisha.
Au bashi.
Ha, Kakulu Kakulu.
Ndio bosi.
Haya sasa Kakulu, sasa nakuagiza uende kwenye ule msitu, lile shamba letu kubwa lile pale, ukaline wale wanaolinda asali, wasimamie wote, wahakikishe wanakuja na asali asubuhi ya kesho saa 12.
Hilo limeisha chifu.
Haya, poa bwana.
Haya chifu.
Wanipagawisha,
Imuka. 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 Imuka.
wanipagawisha, unaniridhisha. Na kuchabo, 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 niwapo na we. Na kuchabo, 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 taka kuwa na we. Na kuchabo, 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 niwapo na we. Na kuchabo, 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 taka kuwa na we.
Imuka.
Niambie Adaola.
Nimetambua kwamba wewe ndio mwanaume mwenye mapenzi ya dhati kwangu. Yule pale Kikuru alikuwa ananichezea tu, alikuwa na malengo yote na mimi.
Mimi nilishakwambia muda mrefu sana usiache mbachao kwa msala upitao.
Alikuwa
Yule ni wakupita tu mama. Nilikuwa nalijua hilo Adaola, usiwe na wasiwasi. Hapa umefika.
sasa nimeelewa Imuka.
Embe dodo, embe dodo, limelala mchangani, wahuba na mazoea, uwe wangu wa milele. Na
Wow kaka, amependeza. Ah, huyu ni kumbe alikuwa ni hata sijamuona.
acha umbea mtoto mdogo.
Lakini nimependezana.
Endelea kufanya usafi huko.
Unaona hivi?
Endelea kufanya usafi. Mtoto mdogo umbea tu.
Aya.
Nahisi unafurahi wapo nami, faraja moyoni baby. Napenda ukifurahi wapo nami.
Binti Kalunde.
Abe,
Unajua mimi nakupenda sana.
natambua hilo mwenyewe, nakupenda sana.
Nimeona mpaka unaniletea hembe siku hizi, najua tu kuletea na hembe muda kama huu ndio kuletea tu hembe shwa ni ngumu sana.
Uje nimehangaika hilo embe nilivyolipata, we hacha.
Tamu. Na ndio maana nini nikikonaga tu na moja kukuimbia nyimbo inakuja.
Niimbie basi baby.
Sasa nyimbo nitakuimbia utaiweza? Nataka niimbe hiyo nyimbo hiyo mpaka kule chifu kule atasema kwamba kuna watu wanapendana lakini wale wanapendana kweli.
Niimbie basi.
Sikiliza. Kantela ntela, kantela ntela, Binti Kalunde nampenda mimi kantela ntela, mzaka nifanye nitezeke kantela ntela, Binti Kalunde ye.
Jamani. Jamani baby.
Sasa unapiga hivi nikufundisha kila siku unajua mama kula anapenda uwe na uendane na mila zetu. Alafu wewe unataka uanze kuziachia. Fanya hivi kwanza. Ntela. Piga basi hivi na wewe. Ehe. So mbona sasa baby ukifanya hivyo ndio utakuwa unapendeza. Sio mambo mengine unakaa tu.
Sawa.
Tunajua nakupenda. Binti Kalunde mwenyewe.
Natambua.
Tabu maya vipi? Vipi?
Vipi Nebo?
Mimi sijambo, za nyumbani.
Karibu kwanza utue mzigo.
Asante.
Maana leo umekuja muda mwafaka kabisa. Sijui utaweka wapi, ngoja nikuvushie ng'ambo kwa. Sasa kwanza hapa umepomuona huyo hapo. Kaa kwanza hapo ili nikuelekeze vizuri, maana nikisema nikuelekeze hapo itakuwa changamoto. Karibu kwanza ukae. Ndio maadili yalivyo. Unakaa unasikiliza nini mwenzako anataka kuambia, hapo ndo unakubali unakataa.
Mimi sina nyumbani kupika lakini.
Njoo kaa bana.
Najua na ndo maana nilikuvushia chapo hapo kidogo nikwambie. Karibu bana ukae.
Sasa Nebo, umemwona huyu ndo mpenzi wangu anaitwa Kalunde. Nilikwambiaga mimi na mpenzi wangu mwenyewe ndio huyo nampenda, nimekufa galagaza. Ndio namuimbiaga nyimbo ile Kalunde, nyimbo zote ukiniona naimba nyimbo na furahi, ujue ndo furaha yangu yenyewe. Kabomae ndo anapata raha mustarehe. Yaani ukisikia furaha yangu ni wewe ndo yeye Kabomae anapata pale sawa.
Haya.
Umeelewa?
Sasa unaweza labda uende alafu mimi na shida naye.
Lakini sio umesema una haraka wewe.
Sasa hivi tu haichukui muda mrefu.
Eti mpenzi nikuruhusu bye.
Sawa, hamna shida, ila usiende mbali. Si unajua nakupenda sana eh?
Nakusubiri. Wewe mkinijadili kuniacha maana na kaka yake, ukinijadili kuniacha ana kaka yake wewe.
Sasa nisubirie tu. Siwezi bana.
Jichanganye. Nakata kichwa. Cha!
Sawa, mi siwezi, niamini.
Kweli. Sawa mpenzi wangu nakupenda.
Nakupenda pia.
Haya sawa bye.
Safi, niambie.
Safi. Mbona sijaelewa shoga yangu vipi?
Hujaelewa nini?
Unatoka naye?
Natoka naye? Yaani unaniuliza ninatoka naye? Ni mpenzi wangu tokea muda mrefu sana, sio leo.
Penda, nampenda sio siri, nampenda vibaya mno.
Unampenda?
Nampenda.
Hivi unasubutije kuniambia mimi hivi? Lengo lako ni kuniumiza au lengo lako ni nini?
Lengo lako niachie.
Yaani nakuachiaje wakati nishakwambia ni mpenzi wangu wa muda mrefu? Yaani ushike kuona kuna mtu ambaye anaweza kufanya hivyo? Wewe binti, au umetumwa?
Sasa ndio hivyo kushare mapenzi. Au hujui kushare mapenzi?
Yeah. Au umetumwa?
Sio kutumwa, nampenda.
Kwanza yaani ni kwa shembezi yangu usemaje?
Uniachie hata kidogo.
Yaani naona wewe unanitafutia rohoni wewe. Unanitafutia rohoni, nishaona.
Shoga yangu, sio unanisaidia japo mimi
Usiniambie kama hivyo mimi sana, nakuheshimu sana wewe. Tena subutu yako, ishia hapo hapo, nakuheshimu.
sijui ni gundu, sijui mkosi, sielewi hata mimi jamani. Nimechoka na mapenzi, nimekufa nimeoza. Yaani mimi yule, yaani mimi nampenda mpaka na chizi, nampenda kweli jamani mimi.
Unajua nini mamangu? Yaani toka niwe na wewe, moyo wangu tabani, una furaha muda wote.
Kweli
Hakika nimeamini kipenda choro kula nyama mbichi.
nakupenda sana Imo.
Waswahili wanasema mapenzi majani makavu, kanyagapo chini ulia, hayahitaji mabavu, taratibu kuyalea.
Wewe tena na maneno yako unanichanganya.
Najituliza kwake kasuku yoyo, hataki maneno, hataki matata.
Atoela. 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 Ni kitu gani unafanya Atoela? Kweli mahaba niliyokuonesha Atoela unanifanyia mimi hivi na kijana? Atoela.
Nisikilize, nilisikia kila kitu ukiongea na yule tajiri fungo wa hiki kijiji anayejiita tajiri wa hiki kijiji kwamba una msichana wako mwingine unataka kumuoa na sio mimi.
Atoela.
Nilikusikia kila kitu.
Usimsikilize huyu kama amekuja kuletea maneno ni ya kinafu. Mimi ndo nakupenda Atoela.
Umeshakataliwa Kakulu, nenda
Nenda kwa yule msichana wako ambaye ulipanga kwenda kumuoa, uliyemwambia tajiri fungo kwamba utaenda kumuoa msichana, ndio uende kwake.
nenda, mapenzi hayalazimishwi baba.
We kimya. Nitakuja nikugotoke wewe.
Shilingi umeichezea chooni baba we.
Atoela, hayo maneno nakupa huyu maneno ya kichawa Atoela.
Amesha kukataa baba we, nenda.
Atoela.
Nenda.
Nakwambia hivi Atoela, tutarogana hapa. Yaani wewe kijana tutarogana. Nakwambia tutarogana.
Najituliza kwake kasuku yoyo, hataki maneno, oh, hataki matata, anachopata kinamtosha yoyo, daima milele. Ah, oh.
Special, rainbow, we number one and number ufahamu.
Nitalia kwa nani yameshanikuta, mpenzi amenikataa, nami bado nampenda, nimlilie nani?
Nitaanza kukonda hata la sina. Nalia na wangu Nebo, wengine sitaki. Oh, nitafanya nini? Nebo, bado nakupenda Nebo. Nakupenda sana Nebo. Sipendi kuona ukiwa kwenye huzuni kila wakati. Nebo, naomba nipatie jibu, nataka uenjoy mapenzi yangu. Nataka nionyeshe namna gani mimi ni mwanaume niliyekamilika kwako. Eti Nebo,
Nipe muda nifikirie kwanza, kwa sababu saizi yani sipo sawa kabisa, yani sipo sawa.
nimeandaa mengi mazuri kwa ajili yako Nebo. Nataka uone fahari ya moyo wangu. Nataka uone tabasamu jipya baada ya kuumizwa na mapenzi yako, purukushani zako. Nataka uenjoy, upumzike. Miliki yote hii itakuwa ni ya kwetu mimi na wewe. Mjomba wewe ushamuona pale. Ndio mimi kijana pekee anayeniamini na hakuna ndugu mwingine zaidi yetu sisi wawili wakubwa kwenye hilo ukoo. Kwa baada ya kunikubalia mimi, wewe utakuwa ndio kila kitu kwangu. Tafadhali Nebo, nakuomba msichana. Nakuomba Nebo.
Nivumilie kidogo, nipe muda, sasa hivi sipo sawa kabisa.
Jamani, nikupe muda nikusubiri kama wale. Nipe muda niamue ili nijue. Kuishi nawe nijue, upendo nijivue. Ni
Naona nakuona bwana shemeji.
asiseme hivyo, asiseme hivyo. Kwa nini umeniita bwana shemeji?
Kwa sababu ni vijana wachache sana wenye moyo kama wako.
Mapema sana.
Eh? Yaani katika kijiji hichi mimi naona kabisa kwamba wewe ndo unastahili kuwa na mdogo wangu kipenzi ninayempenda. Sababu sitaki ateseke huyu.
Sahihi, lakini yeye hanipendi mimi toka kitambo.
Mdogo wangu Nebo.
Bye kaka.
Sio kila mwanaume mwenye uwezo na mali ana mapenzi ya uongo. Wako wanaume wenye kila kitu na bado akakupenda akakuthamini. Na katika kijiji hichi chote ukiachana na mimi kaka yako, huyu ndio mwanaume sahihi ambaye anaweza akakulinda, akakutunza, pia akakupa amani ya moyo. Si hivyo vijitu vyako ambavyo unataka kuishi navyo. Eh?
Sawa kaka, nimekuelewa mdogo wangu.
Katika hili naomba tu niwe mshauri kwako mdogo wangu Nebo. Huyu ndio mwanaume sahihi katika maisha yako.
Shemeji, naomba niwaache mimi, naomba niwaache. Muongee na mdogo wako.
Tuli, yani swala nitalimaliza.
Na utaongea basi.
Wewe ndio shemeji yangu. Sio kwamba nataka mali kutoka kwako ukahisi kwamba anajikomba komba mali zetu kuchukua. Amna shemeji.
Nampenda Nebo, nampenda sana Nebo.
Nataka huyu umlinde kama nilivyomlinda mimi mpaka kufikia hapa.
Sahihi.
Haya, wahi kijana, maana mjombako mkali mkali.
Na muda ushaenda huko.
Haya kijana, nenda.
Haya, hapa.
Kwa mdogo wangu, mia kwangu ni hayo tu. Mapenzi yapo tu, ila angalia mtu ambaye atakutunza, atakujali, atakuheshimu. Kigezo cha mali kipo tu, hata kama ana mali bado anakupenda, usimnyime nafasi. Maana imekuwa fasheni siku hizi yo, nataka tutafute wote. Wewe mdogo wangu una nguvu za kutafuta mali.
Ila ipo hivi. Uongo zambi. Mimi yule sijamni hata sijawahi kumuona. Simpendi.
Muda mwingine jipe muda na imani kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nikuache mdogo wangu.
Sawa kaka.
Na wewe uache uvivu ukaoshaosha hata vyombo sasa. Ah, mapenzi ndo ulielie.
Mjomba,
Mjomba.
nina taarifa nataka nikupe mjomba.
Taarifa gani mjomba hiyo? Yaani mjomba kila siku na taarifa. Watu wamesha vipi nyani wamevamia shamba letu huko au?
Haihusu shamba, haihusu himaya mjomba.
Sasa inahusu nini mjomba wangu?
Nataka kuchukua jiko, nimeandaa kila kitu, nataka kuoa.
Safi, safi. Very good mjomba. Unataka uchukue jiko?
Nimeandaa kila kitu mjomba, bado kitu hiki kimoja tu.
Ndio. Ah, sasa mjomba sikiliza. Umeandaa kila kitu, kitu gani na kitu gani ulichokiandaa hicho mjomba wangu?
Vyote yani kilichobaki ni mke tu basi wa kumwoa ndo sina, lakini vingine vyote nishaandaa mjomba. Vyote nimeandaa.
Hivi kweli na mjomba, hivi mjomba wangu? Ah, kweli dadangu kweli ameniachia mtoto. Yaani umeandaa kila kitu kasoro mke.
Ndio mjomba.
Mjomba kuna uzi kichwani vipi mjomba wangu? Vipi zinakuja zinatoka au?
Ah, lakini mke naelekea kumpata.
Kwa hiyo mjomba wangu anataka uoe lakini umeandaa kila kitu ila kasoro mke. Are you serious?
Mke
Yaani mjomba wangu umekuwa kituko sana. Yaani unasema
Chifu!
lakini mjomba
umeongea.
Chifu!
mgene Nebo one.
Yes.
Chifu!
Karibu.
Asante chifu.
Ndio, karibu sana. Vipi tatizo nini? Mbona naona kama wanakuja?
Na maongezi kidogo chifu.
Kijana.
Na mjomba.
Tupishe kidogo hapa tuongee na mgeni.
Haya mjomba.
Karibu kiti, karibu kiti. Njoo kae hapa bwana. Njoo kae hapa. Karibu sana bwana.
Chifu, kilichonitokea kwa Adoera huwezi amini.
Kitu kutokea nini tena?
Adoera kanifanyia kitu kibaya. Hey, bosi, sio kucheka chifu.
Niambie sasa, sikiliza. Anakufanyaje kitu kibaya wakati juzi ulisema unampendi?
Yaani Adoera nilikuwa nishamfuta kabisa Adoera, lakini najishangaa ameweza kuniingia tena kumamoyo.
Kwa hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu kwani nini kimekutokea kwanza?
Adoera nimemfuma, Adoera nimemfuma, yuko na ile ngozi. Adoera hafai, sio mwanamke yule.
Lakini wewe ndio ufai kwa sababu wewe ndio ulianza umpendi, kuna mtu anataka umuoe mtu mwingine. Sasa inakuwaje sasa hizi unaanza kusema mara oh nini? Unampenda yuko moyoni, kumbe ulikuwa muongo.
Chifu, Adoera amenisaliti mimi, kumbe yale maneno alikuwa anasikia.
Amesikia yote.
Ah,
Safi. Safi sana, kwa sababu wasaliti kama nyie inatakiwa siri zenu zote zivuje ya kutokea yanayokutokea. Lakini kiongozi, wewe ulikuwa humpendi yule.
chifu, ndio nilikuwa simpendi, lakini karo kanauma chifu,
Baada ya kumfumania.
kanauma chifu.
Sasa utafanyaje? Sasa unafanyaje sasa? Unafanyaje sasa hizi?
Asiyezarau la mkuu.
Umeshavunjika guu.
Hapo mguu tayari ushavunjika, ndio maana kila siku nasunta.
Sasa sikiliza, achana mambo ya Adoera.
Ndiyo chifu.
Wewe Adoera ushamkosa tayari, umeshakosa pointi 3 zote. Cha kufanya hapa, naomba yule mdogo wako niletee kesho mdogo wako bwana. Tena sio kesho, niletee usiku huu.
Sasa chifu, kwa sababu wewe una hera na mamali haya yote, hebu ungenitafutia kidogo basi hata kimwanamke.
Sasa nishakwambia nitakupa nusu ya ufalme wangu, mali zetu zote hapa kijijini kama unavyoona. Mimi namiliki mashamba mengi. Sawa? Kwa hiyo nitakupa baadhi ya mali zangu. Ukiwa na mali zangu watoto wachomoi. Wale watoto wote tunaweza tukaenda, si unajua mimi ndo kila kitu.
Ndiyo chifu.
Tutatumia pesa, tutawapa na wao mashamba, utawapata.
Utakuwa umenifurahisha sana chifu. Mimi ngoja nikakuchukulia mdogo wangu nikuletee umfunge naye ndoa kabisa.
Zingatia maelekezo. Leta mdogo wako nikupe mali na wewe upate wako.
Chifu, ngoja nimfuata sasa hivi.
Haya, hamna shida.
Haya chifu.
Haya, poa poa.
Heshima yako chifu.
Hamna shida.
Haya.
Sawa sawa.
Wanipagawisha, yeah. Unaniridhisha na kuchabo kuchabo kuchabo, niwapo na we na kuchabo kuchabo kuchabo, taka kuwa na we na kuchabo kuchabo kuchabo, niwapo na we na kuchabo kuchabo kuchabo, taka kuwa na we.
Ah. Nani mbuzi bana? Nachunga mbuzi nilipeleke mahali huko. We.
Kabomai. Kabomai.
Ndugu yangu Mkwezi.
Hey, hey, hey. What? Kaomai, Kaomai. Kuna ajenda ya siri.
Ndugu yangu. Ajenda gani?
Kule wewe unachunga mbuzi huku.
Ndio.
Kule mjomba Fungo anamuoa mtu wako Kalunde.
Ha, we anamuoa Kalunde.
Kalunde hivi nikawa nichomoke kikao nije nikupe taarifa. Wewe tunafanya kazi vizuri sana na wewe.
We. Ah, sikiliza, awa mbuzi najua ataenda kufika tazizini.
Twende tukawahi.
Twende kwanza huko kwanza, mimi sasa nikakuelewa.
Twende.
We.
Sasa ndugu zangu,
Ndiyo chifu.
sasa nina taarifa njema. Kwa mamlaka nilionayo katika hiki kijiji, nimewaita nyie baadhi ya watu ambao nawahisi ni muhimu, pia ni wakaribu kwangu. Tuko pamoja?
Ndiyo chifu.
Ndio tajiri.
Na taarifa njema ambazo nimewaletea ni moja tu. Kama mnavyojua mimi nina wake watatu saizi, nahitaji kuongeza wanne.
Ndiyo chifu.
Na yule ambaye bahati imemdondokea, ambaye atakuwa ni malikia msaidizi wa kwangu na wa maisha yangu yote kwa umoja, kwa pamoja nimemchagua ambaye anaitwa Kalunde.
Wewe Kalunde, Kalunde.
Dada umeolewa.
Mimi siko tayari kaka.
Kwa kila kitu tumeshazungumza Karunde, unataka nifanyie kitu gani mbele ya tajiri? Karunde. Karunde. Hebu tumsikilize tajiri. Acha upumbavu.
Vipi binti? Hautaki kuishi maisha ya kifalme? Hutaki kuishi maisha ya kuwa na watu wenye pesa nyingi?
Mimi sitaki na mpenzi wangu.
Boss kashakubali huyo. Mdogo wangu tuko nyumbani watu wawili. Kwa nini unafanya hivyo?
Basi haya. Vipi? Jamani, jamani. Au kuna mwenye pingamizi hapa?
Ndio nipo.
Una pingamizi gani?
Nisikilizeni kwa makini. Mimi kusema ukweli, nampenda sana huyu binti na tumependana sio kwanza leo au jana. Moyo wangu mimi kabomaye, ni kila nikimuona unatulia, unafanya chui, umetulia kabisa. Kwa mimi binti nampenda sana kutoka kwenye moyo wangu kabisa, kwenye chemba huko.
We pumbavu wewe, we ndo unataka kuja kumharibia mdogo wangu asije kaolewa na tajiri pumbavu.
Lakini kumbuka na mimi pia ni utajiri wa mapenzi.
Utajiri wa mapenzi utampa nini? Mjinga wewe. Na nishakukataza kuhusu mdogo wangu, jinga wewe.
Tulia.
Nishakwambia kila kitu pumbavu.
Tulia, tulia kwanza, subiri. Twende, ngoja kwanza. Kuna mwingine ambaye ana pingamizi? Wewe kaa kwanza chini, kaa chini.
Lakini nampenda.
Sawa, kaa chini. Kuna mwingine mwenye pingamizi? Mjomba vipi? Una shida yoyote?
Cheki pumbavu.
Kali unasemaje mjomba?
Mjomba, mapenzi huwa hayalazimishwi, na mapenzi ni hisia. Mapenzi ni kila kitu kwenye ubongo wa mtu.
Ayalazimishi wapi, anamdanganya huyu. Na wewe una support pumbavu, na wewe una support kitu gani? Mtoto wa chief, mjukuu, sijui mjomba nani, una support ujinga, mdogo wangu asiolewe na tajiri.
Kwa hiyo kama huyu binti wa saizi hajakutaka, hajakuhitaji, huwezi ukalazimisha, utaharibu furaha ya kijiji na uzalishaji utakuwa ni mdogo.
Ish.
Kwa hiyo mimi nahisi kama yeye hajamtaka na wewe amesha kumtaka na mnapendana, tuwaache hao kwanza.
Unaongea sadaka.
Huyu ni mpumbavu huyu, unataka olewe na atakuja kumharibia maisha huyo, mimi
Wewe utapata mabinti wako wengi sana wazuri na wanazaliwa.
Sikiliza, anaongea sadaka, mimi naweza nikatajiri.
najua.
Ndugu wananchi, mnasemaje hapo?
Subiri. Subiri, subiri ni kwanza. Subiri. Sio na shida. Subiri kiongozi, sio na shida. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Na mimi kwa uamuzi wangu ambao nakubaliana na mpingamizi yenu, Kalunde, usiwe na wasiwasi. Umechagua kuishi maisha ya kimaskini lakini ukiwa na furaha. Nenda kaishi na maskini mwenzako na Kabomaye mkiwa na furaha.
Kabomaye.
Mimi ni wakuacha, nitatafuta binti atakayenipenda, atakayeishi maisha ya kitajiri na mimi na mashamba yangu yote.
Usije support, yule ni mjinga chifu.
We utakula ubwabwa.
Waache, mimi nitakupa mali zote nilizokuahidi nitakupa, kwa sababu wewe hujaniangusha, ila yeye moyo wake ndio haujaenda sawa na mimi. Wana kijiji, wana Nzengo, wana Nzengo, nimemaliza kikao.
Hey.
Utakuja kula hitima. Utakula hitima tamu hiyo na mpenzi wangu huyu.
Nahisi unafurahi wapo nami, faraja moyoni baby. Napenda ukifurahi wapo nami, najua unataka nini mpenzi we. Wanipagawisha, yeah. Unaniridhisha, you're special, rainbow. We number one and number ufahamu. Special, rainbow. We number one and number ujue.
Umeota mbawa ni bebe tufurahi to the sky, let's fly high. Kwangu compress, wangu toa stress, like the way you dress. I feel good when I'm looking at your face. Yeah, bless.
Wanipagawisha, yeah. Unaniridhisha na kuchabo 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 niwapo na we, na kuchabo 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 taka kuwa na we, na kuchabo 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 niwapo na we, na.